Shukran sana mtazamaji wetu wa runinga ya Look Up kwa kuzichagua na kuzienzi taarifa zetu jioni ya leo. Jina langu ni Fiona Kenga na tuko na mengi ambayo tumekuandalia, lakini kabla hatuja kutaarifu taarifa, wacha mwanzo tupate vidokezo. Na kwenye vidokezo, serikali kuzindua nambari ya usajili itwayo Maisha Namba itakayopeanwa wakati mtoto anapozaliwa. Kwingineko, gharama ya maisha bado ni suala tata miongoni mwa Wakenya, shirika la utafiti la Infotrack la baini. Afueni kwa wabunge watano wa ODM waliotimuliwa baada ya mahakama kusimamisha uamuzi huo. Mawakala wapatao 120 wachunguzwa kuhusiana na ajira gushi nje ya nchi. Karibu mtazamaji, tukutaarifu. Kumbuka unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, YouTube ambapo tunapatikana at Lookuptv. Tuma jina lako, arafa yako mtazamaji wetu, tutakuwa tunaisoma arafa yako kadri tunavyoendelea kukupatia taarifa hizi. Kumbuka vile vile taarifa hizi zinapeperushwa kupitia GoTV na Star Times. Anayenisaidia katika meza ya lugha ishara jina lake ni Josephine Uko. Andamana nasi hadi tamati. Rais William Ruto atazindua vitambulisho vipya vya kitaifa tarehe 29 mwezi huu wa Septemba kuchukua nafasi ya vitambulisho vya kisasa. Katika ujumbe kwa wanahabari hii leo, katibu mkuu katika Wizara ya Uhamiaji Balozi Julius Bitok amesema vitambulisho hivyo vitajulikana kama Maisha Card na vitatolewa pindi tu mtoto anapozaliwa. Henry Tende na maelezo zaidi.
Huku Wakenya wakizidi kuuliza maswali kuhusu mustakabali wa mradi wa Huduma Namba ulioanzishwa na serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, sasa ni dhahiri shairi Wakenya lazima wajitayarishe kukumbatia vitambulisho vipya vya kitaifa.
National Steering Committee on Digital Identity has graciously approved the proposals made by National Digital Identity Technical Committee to have a national digital ID implemented.
Kamati hiyo iliyowaleta pamoja makatibu wa wizara mbalimbali imeafikiana kuzindua vitambulisho vya kidijitali. Katibu katika Wizara ya Uhamiaji Balozi Julius Bitok akisema vitambulisho hivi vitakuwa na sura mpya ya kisasa.
The National Digital Identity has four components. One component is a unique personal identifier called Maisha Number. The second component is called Maisha Card, a third generation ID, which is a new version of the current ID which we have. The fourth component is a digital ID, the option of having the ID on a mobile phone instead of having a physical card. The last component, the fourth component, is what we call National Master Population Register, a register which comprises of all persons living in Kenya.
Kuzinduliwa kwa mradi huu wa Maisha Card ni ishara tosha serikali ya Rais William Ruto haitaendeleza mradi wa Huduma Namba ulioanzishwa na mtangulizi wake. Hii ikiashiria taifa lilipoteza mabilioni ya pesa kwenye mradi huo ambao haukung'oa nanga.
I want to say that we are not talking about Huduma Number here. We are saying we have a new project called Maisha Number, and it is a UPI, Unique Personal Identifier. And that number, when someone is given that number at birth, that is the same number which will be their school identification number, it will be their university identification number, it will be their ID number when they turn 18, it will be their PIN number for KRA, it will be their number all through their lifetime.
Kulingana na Bitok, Wakenya hawatahitajika kujiandikisha upya kupewa vitambulisho hivyo mpya.
In this Maisha Number, we are using the existing databases. We are using the existing data we have in civil registration, in national registration, in immigration, to be able to come up with Maisha Number. So we are saying we are not going back to Kenyans to ask them, give us your biometrics, we are going to have to use the existing database. But for those guys who are turning 18, we'll start immediately issuing them with the Maisha Number.
Aidha, serikali itaandaa sajili ya maelezo ya kila raia anayeishi nchini Kenya, awe Mkenya, mkimbizi au mgeni.
This is a population register that will be shared across the government. But we are saying that population register has compartments, and that in that register, all these databases can speak to each other. If you are in a refugee database, you cannot go to the NRB database or immigration database, so that we are very clear. The objective here is to have a system Which is integrated to the extent that the systems can speak to each other.
Maisha Namba itaanza kutumika baada ya rais kuzindua rasmi vitambulisho hivyo mwishoni mwa mwezi huu.
We expect His Excellency to launch it on the 29th of September this year, which is coming in about 3 weeks' time.
Henry Tende, Look Up TV.
Naam, shukran Henry Tende kwa taarifa hiyo. Serikali ya Kenya Kwanza ikiadhimisha mwaka mmoja toka ilipochukua usukani Rais William Ruto, asilimia 72 ya Wakenya hawajafurahishwa na mwelekeo wa taifa kulingana na utafiti wa shirika la Infotrack. Aidha, asilimia 55 na Wakenya wana imani na uongozi wa Kenya Kwanza licha ya gharama ya juu ya maisha. Ian Keitani, samahani, na taarifa hiyo kwa kina.
I, William Samoei Ruto.
Rais William Ruto akiadhimisha mwaka mmoja mamlakani hapo kesho, Wakenya wakiendelea kukabiliana na hali ngumu ya maisha, wengi wao wakiwa na matumaini kuwa hali itaimarika hivi karibuni.
His Excellency, the President of the Republic of Kenya.
Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la Infotrack, takriban asilimia 72 ya Wakenya wanahisi taifa haliendeshwi vyema, huku asilimia 15 wakihisi kuwa taifa linaenda vizuri. Aidha, asilimia 12 ya Wakenya hawana uhakika na mwelekeo wa taifa. Baada ya kutekelezwa kwa sheria ya fedha, Wakenya wakiendelea kukabiliana na hali ngumu ya uchumi, Wakenya wameendelea kulalamikia gharama ya juu ya maisha, ukosefu wa ajira pamoja na ubora wa elimu, ikizingatiwa kuwa idadi kubwa ya wanafunzi nchini wanazidi kuelekea ughaibuni kwa masomo zaidi, huku pande zote mbili za kisiasa zikiendelea na mazungumzo ya maridhiano. Asilimia 55 ya Wakenya wana imani na uongozi wa Rais William Ruto licha ya kusutwa mara si moja kutokana na matamshi yake. Asilimia 47 ya Wakenya wameridhishwa na majukumu na utendakazi wa naibu rais Rigathi Gachagua.
Tulikubaliana lazima tushughulike na kuteremusha gharama ya maisha, kupunguza gharama ya chakula. Si ni kweli? Na ndio sababu hiyo tukaweka mpango maalum ya kuhakikisha kwamba gharama ya kuzalisha chakula tunaipunguza.
Asilimia 82 ya Wakenya wamelalamikia gharama ya maisha kupanda mno ikilinganishwa na ilivyokuwa hapo awali, asilimia 12 wakiwa wenye maoni ya kuwa gharama ya maisha imepanda kwa kiasi kidogo, asilimia 2 ya Wakenya wakidai kuwa gharama ya maisha haijapanda ikilinganishwa na hapo awali. Ian Keitani, Look Up TV.
Na mtazamaji, tunakaribisha maoni yako. Kumbuka unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, YouTube ambapo tunapatikana at Look Up TV. Kwa mara ya tatu sasa, muungano wa wauguzi nchini mwasilisha makataa ya siku 14 kwa serikali, la sivyo waanze mgomo wao. Aidha, wauguzi hao wanataka serikali kuu kushughulikia malalamishi, kama anavyoripoti mwanahabari wetu Gael Aluda.
Ni umati wa muungano wa wauguzi nchini KMPDU. Umati huu ukiongozwa na mwenyekiti wa muungano huo wa wauguzi nchini Abi Mwachi pamoja na katibu mkuu ulioanzia hospitali kuu ya kitaifa ya Kenyatta ukatua kwenye Wizara ya Afya na hatimaye mwisho wake kwenye ofisi ya mwenyekiti wa baraza la magavana Anne Waiguru. Wauguzi hawa wakiwasilisha makataa kwa mara ya tatu sasa tangia mwaka 2018. Bado malalamishi yao yameonekana kutotiliwa mkazo, kwani kufikia sasa mkataba huo haujatekelezwa.
10 years later, we are worse not just in the number of health workers we employ every year, but we are worse in the number of health workers currently working in the hospitals and totally in the health sectors. But more worrying has not really been the fact that employees have not been employing doctors or health workers. What hurts is the deliberate removal of instruments that basically protect the right of health workers to be employed, to be trained, to be remunerated, and to be deployed and socially protected.
Wauguzi hawa wana ajenda tano ikiwemo ajira kwa zaidi ya 4,000 ya wauguzi, uboreshaji wa mazingira ya kazi na usambazaji wa dawa kwenye hospitali za umma.
With the deplorable state of healthcare in public hospitals and also private facilities. This demonstration serves as a collective call for urgent action to address the critical issue plunging the healthcare system, which directly impact the quality of care that our patients receive. We are particularly concerned about the severe shortage of human resource, inadequate availability of essential drugs, and the chronic shortage of medical supplies in the public facilities.
Akizungumza na wauguzi hawa wakati wa maandamano, waziri wa afya Susan Nakhumicha hata hivyo alisema kuna haja ya kuhusisha idara husika ili kuboresha sekta hiyo, kwani kulingana naye sekta hii ya afya imekumbwa na matatizo si haba, akiwataka wauguzi wawape muda zaidi wa kushughulikia malalamishi yao.
And if you want to have a conversation, you must provide an environment where we talk to each other, but not talking at each other. So please give me time to speak.
KMPDU hata hivyo imetoa makataa ya siku 14. Iwapo malalamishi yao hayajatatuliwa, watarejelea maandamano.
Maafisa wa polisi mjini Kakamega wameanzisha uchunguzi wa kina kuhusu kifo cha mwalimu mkuu wa shule ya upili ya St James Esimia katika eneo bunge la Navakholo. Mwenda zake anadaiwa kuwa alikuwa ndani ya chumba cha kupanga wakiwa na mpenziwe. Ruga Eval na maelezo zaidi.
Joseph Nangambo alipatikana akiwa amefariki katika mazingira ya kutatanisha katika nyumba ya kukodi katika kituo cha Shisiru. Kulingana na mujibu wa majirani wakiongozwa na Lilian Nafula, inadaiwa kuwa Joseph Nangambo alifika nyumbani jioni akiwa na mpenziwe waliokuwa wamebeba vyakula na bidhaa nyingine, na hiyo ndio ilikuwa siku yake ya mwisho kuonekana akiwa hai, mpenzi wake akijuza majirani kuhusu kufariki kwake asubuhi ya leo.
Kulingana na hicho kifo chake hatuwezi jua kwa sababu imeonekana ya kwamba kulikuwa na msichana ambaye amekuwa anaweza kuwa na ujumbe fulani kuhusu hicho kifo, lakini hakutueleza. Huyo msichana amekuwa tu hapo, wakati tunajaribu kumueleza, kumuuliza, amenyamaza. So tunashindwa kujua huyo msichana anaweza kuwa amehusika katika hicho kifo ama anaweza kuwa alijua ambacho kilimuua.
Bodi ya shule hiyo inayoongozwa na mchungaji Alex Ndumbo imeeleza kuwa marehemu amekuwa nguzo muhimu katika shule hiyo tangu alipoajiriwa mwezi wa Mechi mwaka huu.
Ijumaa tulikuwa na mkutano, executive board meeting, tulikuwa na principal, alikuwa mchangamfu, alikuwa mwenye afya. Tuliongea naye Jumamosi, alikuwa sawa, lakini tumeacha kwa sababu ni police case, tumeacha askari wafanye kazi yao, watatuelezea kiini gani ambacho kilifanya aage. Principal alikuwa mtu mchangamfu sana, alikuwa mwalimu mwenye bidii, alikuwa anapenda nidhamu na alikuwa ameweka shule yetu vizuri sana.
Hata hivyo, afisa mkuu wa polisi kaunti ya Kakamega Valerian Obore amedokeza kuwa dawa za kulevya na kijitabu cha hospitali kutoka hospitali ya jamii ya Mumias ndivyo vilipatikana kando ya mwili wa marehemu.
Kuna madawa hata imepatikana hapo akiwa labda alikuwa mgonjwa, alikuwa na meza. Kuna wakati tumepata kwa gari kulikuwa na vitu fulani kwa gari, so hatujajua vizuri sana kifo chake kimetokea na nini.
Aidha, amedokeza kuwa tayari wameanzisha uchunguzi huku akisubiri matokeo ya uchunguzi wa maiti.
Tuko na huzuni sana kama shule, hata wanafunzi pia wanaomboleza, walimu na kila mtu, sababu hii imetupata in an abrupt case, what you call an abrupt case.
Waziri wa Usalama Kithure Kindiki ameonya wanasiasa dhidi ya kuendeleza siasa chafu. Akizungumza hii leo wakati wa kuidhinisha kwa naibu kamishna kaunti ya Kajiado, Kindiki anadai kuwa wizara yake iko imara kukabiliana na yeyote anayenuia kuigawanya nchi. Na kama anavyoripoti Nushin Mugasi, Kindiki pia amesema kuwa serikali imetenga pesa za kuimarisha huduma za usalama katika kaunti hiyo ya Kajiado.
Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki hii leo ameongoza hafla ya kuidhinishwa kwa naibu kamishna wa kwanza kaunti ya Kajiado na kuanzishwa kwa makao makuu ya kaunti ndogo ya Elang'ata Wuas. Hii ni kwa lengo la kuboresha huduma kwa wakazi wa eneo hilo kikamilifu na pia kuboresha miundo msingi kaunti hiyo. Aidha, Kindiki ameongeza kuwa serikali imetenga pesa za kufanya miradi ya maendeleo na kuimarisha usalama kaunti hiyo.
Niaba ya serikali mimi nataka niseme ya kwamba tutafanya kazi na viongozi wenu wote ili tuhakikishe ya kwamba mambo ya maendeleo hapa Kajiado County na Kajiado West inasonga mbele kulingana na sera za serikali ya Kenya Kwanza ambayo ni serikali iko mamlakani wakati huu.
Hali kadhalika, Waziri Kindiki ameeleza kuwa wizara yake imebuni nafasi za kazi kama vile manaibu kamishna wa kaunti na nafasi zinginezo. Aidha, Kindiki ameahidi kupandisha cheo wafanyakazi wa kaunti ya Kajiado ili kuboresha huduma kwa wakazi wa eneo hilo. Pia amewahakikishia wakazi wa eneo hilo kwamba kiwango fulani cha mapato ya mauzo ya magadi soda itafaidi wakazi.
Katika baraza ya mawaziri kuna mjadala ama hoja ambayo inangojea kupitishwa ambayo italazimisha Wale wawekezaji wa Magadi Soda, pesa ambao wanatoa pale, asilimia fulani ibaki hapa Kajiado County kwa maendeleo ya hapa kwa community.
Waziri Kindiki vilevile amesema kuwa kaunti ya Kajiado itachapishwa kwenye gazeti la kitaifa kuwa mojawapo ya kaunti inayopitia hali ngumu na kupendekeza kuwa wafanyakazi katika kaunti hiyo watapokea nyongeza ya mishahara. Haya yanajiri huku akiwaonya vikali wanasiasa wanaoshiriki katika siasa chafu na kuleta vurugu nchini.
We are going to gazette Kajiado as a hardship area, ili wafanyikazi ambao wanafanya kazi hapa waongezwe fedha kidogo, ili itawasaidia kumudu maisha ya hapa, wasikuwe wanauliza transfer all the time. Ona tumewakalia ngumu wale walikuwa wanataka kuvuruga Kenya kwa kuleta uchochezi na vita na maafa na uharibifu wa mali. Na mimi nataka niwahakikishie nikiwa hapa Elang'ata West, hakutatokea Kenya tena siasa potovu, siasa ya uchochezi na vita. Hiyo hatutakubali. Hakuna mtu hata mmoja ataruhusiwa kuvuruga amani ya nchi.
Nushin Mungasia, Look Up TV, Nairobi.
Na baada ya taarifa yake Nushin Mugasia, mtazamaji wetu, tutakuwa tunachukua mapumziko kiduchu, mimi na mwenzangu Josephine Auku. Lakini kumbuka mtazamaji, unaweza kufuatilia taarifa hizi kupitia Go TV na Star Times na pia vile vile kwenye mitandao yetu ya kijamii. Usiende mbali.
Realize your home ownership dream by investing in Brookvale Tuala, a magnificent prime residential property located in Ongata Rongai. Brookvale Tuala by Safaricom Investment Cooperative overlooks the majestic Ngong Hills and lies only 24 kilometers from Nairobi CBD. The project boasts of well-serviced plots with a perimeter wall, graded roads and a borehole. 50 by 100 plots are going for 1.4 million shillings with a flexible payment plan of up to 6 months. To book your plot, call 0729 121212 today. Safaricom Investment Cooperative, the investment partner of choice.
Infinity Industrial Park is one of the largest private industrial parks located along Eastern Bypass, Nairobi, which provides modern infrastructure for smooth operations for industries and business enterprises. Infinity Industrial Park offers world-class amenities and facilities with wide roads, a police station, a power substation, fire station, public transport stage, hospital, and shopping mall. In addition, Infinity Industrial Park also offers CCTV cameras, 24-hour private armed security patrol, sewer, water, fiber optic cable, and 3-phase power connection. Added to public utility, canteen, and dining areas. Sail on the golden opportunity to invest in Infinity Industrial Park, fully serviced warehouses at a special price of 3,569 Kenyan shillings per square foot. For more inquiries, visit our website infinityindustrialpark.com.
Karibu tena mtazamaji, tuendelee kukutaarifu. Mahakama imetoa maagizo ya muda ya kuzuia chama cha ODM kuwatimua seneta wa Kisumu Tom Ojienda na wabunge Elisha Odhiambo na Gem wa Gem na Felix Odiwuor wa Lang'ata.
Kutoka kwa chama hicho. Maagizo yaliyotolewa Jumanne na mahakama ya mizozo ya vyama vya kisiasa inasubiri kusikilizwa kwa kesi iliyowasilishwa Jumatatu kupinga kufukuzwa kwa watatu hao kwa madai ya kukiuka katiba ya chama hicho. Watatu hao pamoja na wabunge Caroli Omondi wa Suba Kusini na Gideon Ochanda wa Bondo walishtakiwa kwa kukiuka katiba za chama cha ODM na sheria ya vyama vya kisiasa kwa kushirikiana waziwazi na kuunga mkono shughuli za chama pinzani cha kisiasa na pia kupinga maamuzi halali yaliyotolewa na vyombo vya chama hicho. Naam, tukiachana na hayo, Wizara ya Uhamiaji idara ya Leba imesema kuwa inachunguza zaidi ya kampuni 120 za mawakala wa kuwatafutia kazi Wakenya ughaibuni kwa madai ya ulanguzi wa binadamu. Katibu mkuu katika Wizara ya Leba Geoffrey Kaituko katika kikao na kamati ya bunge ameelezea kuwa serikali ipo mbioni kuweka mikakati kabambe ya kisheria.
Hatua ya Wizara ya Uhamiaji kuchunguza zaidi ya mawakala 120 kwa tuhuma za mienendo potovu katika kusajili wafanyikazi kwenda kufanya kazi ughaibuni ni ithibati kuwa serikali haijafumbia macho masaibu ya maelfu ya Wakenya ambao wanazidi kupitia hali ngumu mikononi mwa waajiri wao katika mataifa ya ughaibuni.
These agencies who have either swindled money from people and therefore not delivered on the promises, let me tell you, the law is going to catch up with them. And there are many of them whom we have deregistered. They are not in business.
Kwa mujibu wa katibu katika idara ya Leba Geoffrey Kaituko iliyoko chini ya Wizara ya Uhamiaji, ni mawakala 477 tu zilizosajiliwa na kutambulika kisheria hapa nchini. Haya yanajiri baada ya kuzuka kwa lalama kuwa raia wa Kenya wanaofanya kazi ughaibuni wanapitia mateso na madhila kutoka kwa waajiri wao, huku baadhi ya makampuni yakisemekana kukiuka sheria na kujihusisha katika ulanguzi wa binadamu.
Relationship is improving, I'll tell you, and also thanks to Parliament, thanks to the President, the focus that this sector is getting has forced us to come together.
Katibu Kaituko anasema wizara inakusudia kuweka sheria kabambe kukabiliana na wahusika.
We don't pursue agencies because they are PRS, but there are agencies that have taken money from people and they haven't taken them abroad. But we have agencies also who are involved in outright human trafficking. And that is something that we need to combat as a country because Kenya is now in the red zone.
Hii leo kamati ya bunge kuhusu uhamiaji ikiongozwa na mwenyekiti wake ambaye ni mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Taita Taveta Lydia Haika imefanya kikao na washikadau wengine katika sekta hiyo ili kuangazia changamoto zinazoikumba sekta hiyo, haswa wanaosaka kazi nje ya nchi.
We were undertaking an inquiry on the role and conduct of the private recruiting agencies in the country. And so far we have met different stakeholders on the same. This sector was a bit neglected, and that is why we have so many challenges, we have so many complaints regarding migrant workers and the entire diaspora community.
Aidha, kuna visa kadhaa ambapo matapeli wanawaibia Wakenya wanaosaka kazi hela zao kwa kuwahadaa kuwa watawasaidia kupata ajira ughaibuni na kisha kutoweka. Ukosefu wa sheria thabiti ni miongoni mwa masuala yanayochangia Wakenya wanaofanya kazi za nyumbani kuendelea kuteseka katika nchi za kigeni. Amin Abdurahman, Runinga ya Look Up.
Na tukiachana na hayo kwenye biashara ni kuwa maafisa wa usalama kutoka eneo la Kikuyu katika kaunti ya Kiambu wamewashauri wakazi wa eneo hilo kutotumia mafuta ya kupikia waliochota baada ya lori lililokuwa likisafirisha mafuta hayo kuhusika katika ajali katika eneo la Gitaru. Wairimu Wasike na taarifa hizi na nyinginezo katika mseto wa kaunti.
Katika juhudi za kupambana na walaghai wanaonyanyasa wakulima kwa kuwauzia mbolea ya ruzuku, serikali itaanzisha usajili wa kidijitali. Aidha, serikali imeanza kuwasajili wakulima kote nchini ili kurahisisha shughuli za usambazaji wa mbolea ya ruzuku.
Kwa sababu tunataka kuwafanyia mpango njema ya kuhakikisha ni njia gani tunaweza kusaidia wakulima. Lakini hatuwezi saidia wakulima kama hatujajua idadi yao ni ngapi. Hatuwezi saidia wakulima kama serikali kama hatujui wanapanda mbegu gani.
Shirika la Maendeleo ya Kitaifa la Marekani USAID limezindua mradi wa dola milioni 24.8 ambao unanuia kunufaisha wakazi wa maeneo yanayokabiliwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mradi huo ambao utadumu kwa muda wa miaka 5 unapania kupiga jeki shughuli za uzalishaji na pia matumizi ya nyumbani. Kaunti ambazo zitanufaika ni kama vile Isiolo, Marsabit, Samburu, Turkana, Wajir, Kitui, Makueni na Taita Taveta. Katika kaunti ya Kisumu ni kuwa kampuni ya Waterbus ambayo hutoa huduma za usafiri katika Ziwa Victoria kaunti ya Kisumu imeingia katika ushirikiano na kampuni ya Luanda Kotieno kwa minajili ya kuimarisha shughuli za usafiri. Mwenyekiti wa kampuni ya Luanda Kotieno George Owuor Otieno alisema kuwa uamuzi huo utasaidia kutatua mizozo ya ufuoni.
We're very excited about the continuation of our relationship here with the Luanda community, where we see us working with the community to further develop and strengthen the safe, efficient and fast water bus.
Beatrice Kageha, Look Up TV.
Maji kila kilicho na mwanzo kwa kweli kina mwisho. Tumefika tamati ya taarifa zetu usiku wa leo, lakini niko na rafa nyingi sana hapa na siwezi kuacha ama kuondoka hapa bila kuzisoma. Tuko naye Godfrey Oluoch akisema watching live from Mombasa, na mshukran sana mwalimu wangu huyo. Lucas Luvisi akisema you only have 4 years remaining, we go for elections. Natumai alikuwa anaongelea kuhusu taarifa ambayo tuliweza kuipa kipaumbele mambo ya serikali. Pablo Moja akisema Ruiru inatazama taarifa, na mshukran sana Pablo. Gili Kips, niko eneo la Ruiru natazama taarifa hizi, shukran. King Danti Max akisema tuko locked kama kawaida, shukran sana. Jacob Mojumba Kitengela, tuko tuned in. James Wairimu watching from Riyadh, Saudia. Naam, shukran sana. Disman Muz akisema hapa Nzaro na kula pesa ya za Wakenya. I say sijamuelewa kidogo, lakini Godfrey Oluoch akirudi na kusema watching live from Kaloleni Giriama. Na mtazamaji, tumefika tamati. Kama ni wakati wa kujikunja jamvi langu hapa na kuiondoka meza hii ya Look Up Taarifa. Jina langu ni Fiona Kenga. Kwa wote waliofanikisha vipindi ama kipindi hiki cha leo cha taarifa za siku ya leo, shukran sana, akiwemo mwelekezi wangu ambaye ni Jeremy Kome na pia vile vile mzalishaji wa taarifa hizi akiwa ni Job Mwaura, bila kumsahau anayenisaidia katika meza ya lugha ishara ambaye jina lake ni Ouko. Kwa sasa sina budi ila kuambia kwa heri, endelea kutazama vipindi vilivyosalia.